Soma sana sana na pia napenda kukutana na dokta, lakini pia nipo na mfalme, nipo na malkia na mfalme pia. Tuko na askari pia ambaye pia yuko pamoja na sisi, na labda ningependa mimi kama mimi nimefurahi sana kama mchungaji kwa sababu Biblia yangu hii hapa huku ndani kuna kila kitu ambacho tunafundishwa vijana wiki hii kuhusu mambo ya Mungu.
Nitie katibu wa jimbo aje huko. Huko.
Hii ni Biblia ambayo ni takatifu. Lakini labda nisongee sana mimi kama mchungaji, ningependa labda nianze kwanza na profesa, baadaye mfalme, malkia na mtoto wa mfalme pia. Profesa, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Profesa Angel. Nashukuru sana Pastor Amos kwa kunipa nafasi.
Amen.
Hatuko mahali hapa tunafundishana kama wachungaji wanakuwa na mambo ya kiroho, lakini pia maprofesa tupo kukuza ufahamu wetu pia, kwa sababu Biblia imesema msiache elimu iende zake, kwa maana ndio uzima wetu. Kwa hiyo maprofesa tupo ili kuwahimiza watu kitaaluma zaidi.
Amen. Amen.
Asante Pastor Amos.
Asante. Mfalme, karibu.
Asante sana. Habari za wakati huu. Awali ya yote nishukuru sana kwa ujio ambao umefika mahali hapa. Jana naona wako vizuri, niwakaribishe sana, wawe na amani katika mazingira haya. Mazingira haya ni tulivu kabisa, wajisikie wako nyumbani, wakaribie sana.
Amina.
Kweli asante. Asante sana Pastor Amos. Mimi pia ninashukuru, nilikuwa na wasiwasi sana.
Ndio.
Wakati mnatuletea maombi ya kwamba tuwape, wakati mnatuletea maombi kwamba tuwape eneo kwa ajili ya vijana wenu, nikaa najiuliza walimu wao watakuwa wa namna gani.
Sauti kidogo, sauti kidogo, malkia samahani. Ndio. Sawa.
Lakini kwa namna nimeona madaktari ndio walimu wao, tena mnawafundisha mambo ya Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa kweli niko huru tena kuwakaribisha siku nyingine.
Amina, amina.
Karibuni sana na tunawapenda.
Asante sana. Mtoto unasema neno fulani moja kidogo?
Majina naitwa Lael Sembeki, mtoto wa mfalme.
Amen. Nafikiri tunashukuru sana na pia nitoe wito kwa vijana waweze kufika kwa wingi wapate neno la Mungu. Neno la Mungu ndio msingi wa maisha. Neno la Mungu ndio kila kitu. Kwa usisahau kusoma Biblia. Biblia ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Biblia, Profesa nafikiri siku moja, ndio ramani ya maisha. Inatufundisha kwamba tukiwa duniani tunaishi vipi, na pia tunapata habari za Mungu kwenye Biblia, na pia tunajifunza kuhusu habari baada ya kuishi duniani, tukifa tutaenda wapi. Mungu awabarikini sana. Labda tuwaambie bye.